Tayari medical services zimekuwa devolved, na ni jukumu ya serikali za kaunti pia kukaa chini na kuanza kufikiria jinsi ya kuongeza mapato yao. Na hii kitu ya serikali ya juu kugawa pesa, it is possible, it is true that is the responsibility of the national government kuleta pesa mashinani, but as county governments we must find ways of increasing or generating local revenue just so that we can supplement what is coming from the national government. I don't believe in this thing of these people always crying of less allocations. Why are we leaders? We cannot just keep talking about distributing money. We must learn how to generate money. Na magavana, ningependa kuambia kwamba kama we ni gavana na kwa kaunti yako hakuna miradi yoyote ambayo inaleta fedha, unangojea serikali kuu ikupatie pesa ndio ufanye kila kitu, chances are extremely high you are going to fail. You are going to fail. So let's not start pretending. I know this is an effort, lazima tukue wote pamoja, serikali ya kitaifa itoe ifanye kitu yake, serikali za kaunti pia nazo sisi tujikaze pia to generate revenue to supplement some of these projects. Otherwise, mambo ya madaktari, even if we don't have the money now from the national government, can we sit down and give the doctors a formula of how you are going to sort their problem? Hii mambo ya kujificha ya kusema hakuna pesa, hakuna pesa, wananchi wanaumia. Hao wakubwa wakiwa wagonjwa wataingia mandege waende hospitali za ng'ambo watibiwe huko, lakini mtu mdogo kama mimi na wewe, sisi ndio tutabaki hapa na tunakufia kwa hizi mahospitali.
Because yani ni kama imefungwa kamba.
Looking good, looking good. We know that this is So be very careful that there are people you listen to who have got us by they find So that's what I realized the other day that was calling me. I realized that the calls are just meant to hear what I can tell you some of them are the president's doctor, the likes of this is the one gentleman he understands.